Najua ushawahi kusikia kwamba mwenye nacho huongezewa ama pesa zinamfuata mwenye pesa. Basi haya maneno yanaenda sambamba kabisa na historia ya Neymar Junior dos Santos. Katika hali isiyotarajiwa, billioner mmoja kutokea nchini Brazil ameacha pesa zake zote kama urithi kwa Neymar Junior dos Santos, nyota wa klabu ya Santos iliyoko kule nchini Brazil. Mfanyabiashara huyo mwenye umri wa miaka 31 kutoka katika jimbo la Rio do Sul alisajili wosia wake mwezi Juni mwaka 2025 akisema kwamba urithi wa mali zake zote uende kwa Neymar Junior dos Santos, urithi ambao unatajwa kufikia paundi milioni 752 ambazo ni sawa sawa na trilioni 2.48 za Kitanzania. Mali zake hizo zimejumuishwa kama majumba, uwekezaji kwenye biashara, hisa na makampuni tofauti tofauti. Tajiri huyo wakati anafariki hakuwa na mtoto yeyote, na katika hati yake ya kisheria inaonyesha marehemu huyo aliandika wosia huo akidai kuwa ametoa urithi huo bila kulazimishwa, bali ni upendo binafsi juu ya Neymar Junior. Aliongeza akiandika kuwa maisha ya Neymar na baba yake Neymar yanamkumbusha urafiki wake mkubwa alokuwa nao akiwa na marehemu baba yake. Kwa hiyo akimwona Neymar Junior ni kama anajiona yeye. Aliongeza akimsifia Neymar kuwa si mtu binafsi, jambo ambalo wamelikosa watu wengi. Aliandika hayo katika wosia wake huo ambao aliuandika kwa ajili ya Neymar Junior. Jambo hilo linakuja wakati ambao Neymar Junior dos Santos anatajwa kuwa katika ile top 10 ya wachezaji wenye pesa nyingi duniani akiwa na utajiri wa pound milioni 846 sawasawa na trilioni 2.79 za Kitanzania. Hata hivyo, nyota huyo wa soka nchini Brazil Neymar Junior bado hajatoa maoni yake kufuatia jambo hilo, na wosia wa marehemu huyo upo katika mahakama za Brazil kwa ajili ya uthibitisho rasmi. Kama ukithibitishwa, basi urithi huo utatozwa kodi na hatua zingine za kisheria zitafuata, na Neymar Junior dos Santos atakabidhiwa mzigo wake kama sheria zitathibitisha. Da, ama kweli pesa zinawajua watu wake. Hapa ni Super 12, ni upi mtazamo wako juu ya story hii? Imagine ungepewa kibunda hiyo, unapewa urithi na mtu baki, eh? Unaionaje hiyo? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, baki na sisi kwa story nyingi zaidi za kimichezo. Unajua football ni burudani always, lakini kuna moment ambazo huwa zinatuacha na machozi, zinatuacha na majonzi. Imagine kama situation ya Lionel Messi, the Messiah of Argentina, anaacha kucheza katika timu ya taifa. Hiyo situation, mashabiki wa timu ya taifa Argentina, da, ni moja ya situation ambayo hawatamani kuiona, hawatamani kuona Lionel Messi akistaafu kucheza soka. Mechi ya usiku wa kuamkia leo ambayo iliwakutanisha Argentina dhidi ya Venezuela katika kutafuta kufuzu World Cup ya 2026 ni mechi ambayo imeacha majonzi mengi sana kwa mashabiki wa timu ya taifa Argentina. Ni mechi ambayo by the way Argentina waliweza kushinda goli 3-0, Lionel Messi akiweza kushinda magoli mawili na goli moja likifungwa na Lautaro Martinez. Ni mechi ambayo inatajwa kuwa mechi ya mwisho kucheza kwa Lionel Messi akiwa nyumbani kwao Argentina. Kuna uwezekano mkubwa tukaweza kumshuhudia kwenye kombe la dunia la mwaka 2026. So kama atamaliza kombe la dunia 2026, nadhani ndiyo itakuwa tournament yake ya mwisho kabisa katika maisha yake ya soka, kwa sababu kuna maneno amezungumza ambayo yanaonyesha kabisa kwamba safari yake haiko mbali kuisha, anaweza kutundika daruga hivi karibuni. So ni moment ambazo zinaacha hisia kubwa sana kwa mashabiki wa soka. Ni moment ambayo hata mimi mwenyewe kuna namna yani unatamani Lionel Messi uendelee kuona ile burudani yake uwanjani, lakini ndo hivyo, umri nao bana, da, noma sana. Yani kuna wakati tunatamani kuziona zile burudani za kina Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, turudi kuona zile enzi football ilivyokuwa ikiitwa football, lakini ndo kama hivyo, ila football life noma sana.